Ndi wakili lakini mkurugenzi wa sheria na haki za binadamu Chadema. Sasa nataka kuwapa update ya mwenyekiti, makamu mwenyekiti wa chama taifa Mheshimiwa John Heche ambaye asubuhi alipokuja mahakamani alikamatwa na jeshi la polisi. Kwa taarifa ya jeshi la polisi kupitia kwa DZCO Afande George Bagemu anadai ni kweli wamemkamata John Heche kwa makosa ambayo hajayasema, lakini anasema jambo la John Heche haliko Dar es Salaam, liko Tarime, na amedai kwamba jeshi la polisi tayari wameshamsafirisha John Heche kutoka Dar es Salaam kuelekea Tarime. Kwa hiyo kama chama tunajipanga sasa kwa maana ya kuagiza mawakili walioko mkoa wa Mara na mawakili wengine kutoka Mwanza ili waelekee huko kwa ajili ya kuweza kutoa huduma za kisheria kwa makamu mwenyekiti. Kwa hiyo makamu mwenyekiti, kwa taarifa ya jeshi la polisi ni kwamba hayuko Dar es Salaam. Baada ya kukamatwa kwake amesafirishwa kutoka Dar es Salaam kuelekea Tarime ambako wao wanadai tuhuma zake ziko kule, na wao baada ya kumkamata wameshampeleka kule kwa ajili ya hatua nyingine zaidi. Kwa hiyo nilitaka niwape update hiyo kwamba makamu mwenyekiti tayari ameshasafirishwa, ameelekea au amepelekwa Tarime ili aweze kwenda kuambiwa hizo tuhuma ambazo wanamtuhumu nazo. Ni hayo tu kwa sasa. Swala sasa la kama ni mapema zaidi au sio mapema zaidi, hiyo ni logistic ya jeshi la polisi. Sisi ambacho tulitaka kujua ni wapi alipo makamu mwenyekiti, anafanya nini ili tuweze kumpa msaada wa kisheria unaohitajika kama wangehitaji kumchukua maelezo na vitu vingine kama hivyo. Sasa polisi wanasema kwa kauli yao kwamba tayari wao wameshamsafirisha. Inaelekea tayari walikuwa wameshafanya logistic za kumsafirisha na tayari wanasema wamempeleka, japokuwa hajasema njia mahususi ambayo wametumia, kama ni njia ya anga au ni magari au ni nini, lakini utamaduni wa kawaida na mazoea ya kawaida kama walivyofanya kwa mwenyekiti, tunaashumu labda watakuwa wamechukua magari hayo hayo na watakuwa wamemsafirisha. Sasa sisi tunachukua maneno rasmi ya jeshi la polisi kwamba wanaye na wanamsafirisha au wameshamsafirisha kuelekea huko Tarime. Kwa njia gani? Sisi hatujui ni kwa njia gani, lakini wameshamsafirisha kuelekea Tarime ili aende akaambiwe hayo mashtaka yanayomkabili. Kwa hiyo tunasubiri au tunatarajia kwamba mawakili watakapofika Tarime polisi kule watamkuta makamu mwenyekiti akiwa ameshafika, au watakapowasilishwa kule wataweza kumpa msaada wa kisheria. Asubuhi katibu mkuu wakati anatoa taarifa kwa umma alisema makamu mwenyekiti hakuwa amepewa wito wowote wa kuitwa. Ni vile tunashangaa tu kwa nini kiongozi mkubwa kama makamu mwenyekiti anaweza kuvamiwa au kuviziwa hapo nje ya geti la mahakama na kukamatwa, sababu kwa hadhi yake, kwa nafasi yake ya uongozi angeweza tu kuitwa kwamba tuna jambo na wewe kituo chochote cha polisi, na makamu mwenyekiti wa chama angeweza kutii huo wito, angeenda. Kwa hiyo hakuwa na huo wito, na ndio maana asubuhi katibu mkuu wakati anatoa maelezo yake akasema kama jeshi la polisi limemkamata kutokana na taharuki iliyokuwa imetokea nyuma wakati akijaribu kuvuka mpaka kwenda Kenya kwa ajili ya mazishi ya Raila Odinga, kama shida ni hiyo, basi jambo hilo wala halikuwa na ulazima wowote wa kufanya walichokifanya, kwa sababu wangemwambia tu Mheshimiwa Heche tunakuhitaji, angeenda wangemaliza jambo lao. Lakini kwa sababu wameamua kuchukua ruti hii ya kumkamata, basi wamemkamata, na sisi tumefuatilia, wanasema ni kweli wamemkamata, wako naye, lakini wamempeleka kule ambako wanadai jambo lake lipo, na sisi sasa tusubirie, au Watanzania na wanachama wasubirie sasa tuweze kujua atakapofikishwa Tarime tuhuma za John Heche ni zipi hasa, halafu tutaanzia pale kusonga mbele. Safari hasa ya kuanza ya John Heche kutoka Tarime kurudi huku siwezi kuconfirm ni lini. Kwanza mambo mawili ni lazima yajulikane. John Heche Tarime ni nyumbani kwao. Kwa hiyo akiwa Tarime yuko nyumbani kwao, akija Dar es Salaam yuko ugenini. Huku ndo anakuja kama kutembea, lakini alikuja mahususi kwa ajili ya shauri la mwenyekiti. Utakumbuka mwenyekiti wa chama na kesi ya uhaini inayomkabili. Kwa na yeye kama makamu mwenyekiti ni lazima aje mahakamani ili kuongoza viongozi wengine na wanachama kushuhudia kesi ya mwenyekiti wetu wa chama taifa inaendeleaje. Kwa nafikiri baada ya yaliyotokea Tarime, alifunga safari kutoka Tarime kurejea Dar es Salaam kwa ajili ya kuhudhuria mahakamani leo. Na ikumbukwe kwamba sio tu kesi inayomkabili Tundu Lissu, John Heche pia alikuwa ni mshtakiwa au ni mdaiwa kwenye yale maombi mengine yaliyoletwa na Saidi Issa aliyekuwa makamu mwenyekiti wa chama, kesi ambayo inadai wamekeuka amri ya mahakama. Kwa hiyo leo kesi hiyo ilikuwa inatajwa pia. Kwa hiyo alikuja pia kwa ajili ya shauri hilo ambalo yeye mwenyewe ni mdaiwa.